Na viongozi wa mrengo wa Azimio wamepuuzilia mbali wito wa mabalozi 13 wa mataifa ya Ulaya wa kutaka kuwepo kwa mazungumzo ya maridhiano. Wakizungumza katika ukumbi wa wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga, viongozi hao walidai kuwa pendekezo la mabalozi hao ni la kinafiki na kuwa wataketi tu kwa meza ya mazungumzo wakati wataona uungwana na bila shuruti. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sydney Chazima, Azimio wanashikilia kuwa maandamano ya siku 3 bado yapo licha ya kudai kuwa serikali inawakodolea walinzi.
Ya mabalozi 13 wa mataifa ya bara Ulaya kuwataka viongozi wa Azimio na Kenya Kwanza kuketi kwa mazungumzo ili kuzuia maandamano, vinara wa Azimio wamepuuzilia mbali wito huu.
We will engage them at our convenience.
And we expect them also not to be partisan in any way.
Eugene Wamalwa anaongeza kuwa wito huu wa mabalozi hao ni wa kinafiki, kwani wamewajibika baada ya Tume ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa kulalamikia ghasia za maandamano.
Like Martin Luther King once said, at the end of the day, we will not remember the harsh words of our friends, but the loud silence of our friends. They have been silent when people are getting killed here. Why would it take someone from Geneva to issue a statement that was issued, and they are here and they have not spoken?
Kando na hayo, viongozi wa mrengo wa Azimio wameapa kuendelea mbele na maandamano ya kesho licha ya kudai kuwa walinzi wao wameondolewa na serikali.
So we confirm the security cover for our leaders has been withdrawn.
Martha Karua anadai kuwa baada ya kuondolewa kwa walinzi wao, kuna maajenti wa serikali wanaowaandama.
It is also taking the shape of greater surveillance being conducted around our leaders' homes and offices, which are being surveyed by people in unmarked vehicles.
Karua anawataka Wakenya kujitokeza bila kuogopa Jumatano, akidai kuwa tayari washawasilisha ombi la ilani ya kuandamana kwa polisi.
We encourage Kenyans to continue picketing, demonstrating, and protesting in their own ways, in their own local areas, as much as they can. Our voices must be heard. In Nairobi, we will have three convergence points: Joseph Kang'ethe Grounds, Kamukunji Grounds, Jacaranda Grounds.
Azimio wanasema vuguvugu la sufuria litang'oa nanga Jumatano.
Further, at midday tomorrow, we ask Kenyans to come out of their homes and bang sufurias, pots and pans to signify lack of food.
Baada ya kupigiana kelele za mkizi, Wakenya wanaomba kwamba uungwana utatawala wakati wa maandamano ya siku 3, kwani uchumi unaumia, maisha yanaumia, watu wanaumia. Sydney Chazima, NTV.